Nchi ya Botswana imemtawaza rasmi rais mteule Duma Boko siku hii ya Ijumaa baada ya chama tawala cha muda mrefu cha Botswana Democratic Party (BDP) kupoteza mamlaka yake katika uchaguzi uliofanyika Oktoba. Baada ya miaka 58 ya uongozi, BDP ilishindwa na muungano wa upinzani wa Boko, Umbrella for Democratic Change (UDC), katika matokeo ya kihistoria.
I, Duma Gideon Boko, do swear that I will faithfully and diligently discharge my duties and perform my functions in the high office of the Republic of President of the Republic of Botswana.
Viongozi kutoka nchi hiyo na wengine kutoka Afrika waliweza kuhudhuria hafla hiyo, akiwemo Waziri Mkuu wa Msumbiji Adriano Maleiane na Makamu wa Rais wa Afrika Kusini Paul Mashatile. Kuchukua hatamu kutoka kwa rais aliye madarakani Mokgweetsi Masisi na kupaa kwa Boko mwenye umri wa miaka 54 na kuwa rais wa Botswana kumeelezwa kama mabadiliko yaliyosababishwa na tetemeko la ardhi kwa nchi hiyo. Hii ilikuwa mara ya tatu kwa Boko, mwanasheria wa haki za binadamu na mhitimu wa shule ya sheria ya Harvard, kuwania urais baada ya kugombea mwaka 2014 na mwaka 2019.
Embrace it. Be a part of it. Acknowledge the role that you played and continue to play in its unfolding. Stand hand in hand and shoulder to shoulder in this hour of great blessing. It is with a deep sense of appreciation that I stand before you today, the living embodiment of your deep and true resolve.
Alianzisha muungano wa UDC mwaka 2012 ili kuunganisha makundi ya upinzani dhidi ya BDP. Kama kiongozi wa kundi la kitaifa la Botswana BNF, Boko alichukua jukumu muhimu katika kuunda UDC ambayo sasa imeshinda uchaguzi huo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasim Wanjiru.